Mianga imedhihiri yenye kushinda kamari, nuru ilituenea kwa kuzaa imamu. Ni Ali Mjamali, Rabbi amweke peponi. Ni Ali Mjamali, Rabbi amweke peponi. Kwa kuwa yeye Ali alimrithi nabia, kwa kuwa yeye Ali alimrithi nabia. Bwana huyu mwenye
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni siku yetu ya tatu katika vipindi hivi vyetu vya kusherehekea siku ya kuzaliwa Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam. Katika siku ya kwanza mtakumbuka kwamba mlisikia habari za maisha yake na fadhila zake, na siku ya pili mkaelezwa yale aliyoyafanya katika kuchangia kusimama kwa Uislamu. Leo insha Allahu Taala tutazungumza juu ya mafunzo yake. Kama mlivyoelezwa, Imam Ali alayhi salam alilelewa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tangu utoto wake mpaka utu uzima wake. Katika muda wote huo alikuwa karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo akayapata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa kuyasikia na kwa kuyaona. Akaipata ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam mpaka mwisho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam akampigia muhuri wake, kwa lugha za kileo akampa certificate yake kwa maneno yake aliyoyasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ana madinatul ilm wa aliyun babuha faman arada alilm falyati albab. Yani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika kuthubutisha mafunzo aliyompa Imam Ali alayhi salam alisema, mimi ni mji wa elimu, wa aliyun babuha, na Ali ndio mlango wake. Faman arada alilm, anaitaka elimu ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam, falyati albab, naje kwenye mlango huo. Yani ukipitia kwa Imam Ali alayhi salam utaipata elimu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kujiita yeye ni mji wa elimu. Alikuwa akieleza namna miji ya zamani ilivyokuwa. Miji ya zamani ilikuwa huwezi kuingia katika mji, kulikuwa na malango, ndio upite kwenye malango yale kwa sababu ya hali ya usalama ilivyokuwa. Kwa hivyo ilikuwa huingii katika mji ule mpaka upite lile lango lao. Kama hapa Mombasa mathalan, mara nyingi watu utawasikia kuna mtaa hapa aitwa lango la kuinama. Maana ni kwamba mji wa Mombasa nao ulikuwa na malango yake. Sasa lango la kuinama lilikuwa ni lango la kuingia katika mji. Mji ulikuwa ni hii sehemu itwa sasa Old Town. Sasa ulikuwa huwezi kuingia mpaka upite kwenye lango. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema kuipata elimu yake mpaka upitie mlango, na mlango wenyewe ni huu wa Imam Ali alayhi salam. Hili ni jambo ambalo laeleweka. Kila ambaye amesoma, hii ni hadithi ambayo Imepokewa na wanazuoni tumbi nzima, hata haihesabiki, na imeandikwa katika vitabu mbalimbali vya Kiislamu vya madhahibu mbalimbali. Neno hili limethubutu, hili neno la Mtume sallallahu alaihi wa sallam wa Imam Ali alaihi salam ni mlango wa elimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, limethubutu katika maisha ya Imam Ali alaihi salam. Kwa mfano, hatuna mahali ambapo twasoma kuonesha kwamba Imam Ali alaihi salam alizukiwa na mushkili akawa haujui jibu lake, ikawa ende kwa mtu akamuulize. Isipokuwa tunaposoma twaona watu walipokuwa na mishkili, masahaba wakubwa wakubwa walipokuwa na mishkili wakienda kwa Imam Ali alayhi salam. Yeye hakuuliza mtu, yeye alikuwa akiulizwa. Tukiangalia vile vile tuwaona kwamba yeye mtu ndiye mtu pekee aliyejasiri kusema saluni kabla an tafkiduni, niulizeni kabla sijawatoka, yani niulizeni kabla sijafa. Sasa mtu ambaye aweza kuambia wenziwe kwamba wamuulize kabla hajaondoka hapa duniani ni dalili ya kwamba alikuwa akijua, si kwa sababu ya kufanya ria wala fakhri, lakini akijua kwamba amerithi elimu ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam ambayo watu watakuwa na haja nayo, basi kabla sijaondoka niulizani mimi yale mtakao kuniuliza, niwape majibu, niwape mwelekeo ule wa Madinatul Ilmi, ule mji wa elimu, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile katika ushahidi wa ilmu yake ni kwamba twaona kwamba mpaka Sayyidina Umar ibn al-Khattab amesema kwamba laula Ali la halaka Umar, lau kama si Ali basi Umar angeangamia. Yani kuonesha namna gani mara nyingi palipokuwa pakitokea na mushkil wakati Sayyidina Umar alipokuwa ni khalifa na akawa ayapeleka kwa Imam Ali, mishkili migumu migumu iliyokuwa ikitokea, na Imam Ali alayhi salam akiweza kuyaeleza na kuyatatua kwa uzuri sana. Sasa kusema kweli, mafunzo ya Imam Ali alayhi salam ni mengi sana. Tunaweza kuyapata mafunzo haya katika hotuba zake, tunayapata mafunzo haya katika barua zake alizoandikia watu, tunayapata mafunzo haya katika nyasia zake alizokuwa akiwapa watu waliokuwa kwa wakati wake, tunayapata mafunzo yake katika maneno ya hikma ambayo yote haya Muislamu au na asiyekuwa Muislamu akiwa ataka kuyapata, akipata kitabu kiitwacho Nahjul Balagha, humo ndani muna hutuba zote, muna barua zake, muna maneno yake ya hikma ambayo Imam Ali yamepokewa kwake. Kitabu hicho ukikipata utapata kwa wale wajua Kiarabu. Kwa wale ambao hawajui Kiarabu, wajua Kiingereza mathalan, waweza kukipata katika tafsiri yake kiitwacho Peak of Eloquence. Hiki ni kitabu ambao ni tafsiri yaliyomo katika Nahjul Balagha kwa Kiarabu, utapata kwa Kiingereza. Na alhamdulillah, sasa hivi ndugu zetu wamo katika kwenda mbio kuifasiri hii Nahjul Balagha kwa Kiswahili. Inshallah katika muda usiokuwa mrefu tutajaliwa inshallah kuipata tafsiri ya Nahjul Balagha kwa Kiswahili ili watu waweze kupata mafunzo ya Imam Ali alayhi salam kutokana na barua zake na nyasia zake na maneno yake hikma. Kwa wakati alhadhir, kwa wakati tulionao hivi sasa, waweza kupata angalau machache katika mafunzo ya Imam Ali alayhi salam na maisha yake, lau utasoma kwa Kiswahili kitabu kiitwacho Maisha ya Imam Ali Khalifa wa Nne, Maisha ya Imam Ali Khalifa wa Nne cha Sheikh Muhammad Qasim Mazrui aliyekuwa Chief Qadhi wa Kenya. Ni kitabu ambacho kimeeleza kwa uchache, lakini alhamdulillah watu waweza kuipatia faida maisha ya Imam Ali, sifa zake, mafunzo yake, hikma zake.
Yote yameelezwa kwa insaf. Sasa kwa hivi sasa katika kipindi chetu tumeamua kuzungumza juu ya mafunzo ya Imam Ali alayhi salam. Mafunzo ya Imam Ali tunaweza kuyapata kwa vitendo vyake, hukumu alizozipitisha ambazo Sheikh Muhammad Qasim ameeleza sehemu visa kama sita hivi amevieleza, ambavyo vyaonesha ile daraja ya ujuzi wake na mambo ambayo hukumu ambazo amezitoa katika kesi alizopelekewa zilizowashinda baadhi ya wenzake. Lakini hayo tutamwachia Sheikh Muhammad, na nyinyi wenyewe mnaojua kusoma Kiswahili mkikipata kitabu hiko mtayapata hayo inshallah. Mimi kwa leo nimejaribu kwa wakati huu mfupi tulionao kuangalia mafunzo yake, haswa yale ambayo yahusiana na maisha yetu hivi sasa tulivyo. Funzo la kwanza ni yale maneno ambayo Imam Ali alayhi salam alimwambia mtoto wake ambaye aitwa Muhammad al-Hanafiya. Katika mafunzo haya Imam Ali alayhi salam amemwambia katika wasia aliyompa mwanawe, amwambia la taqul ma la ta'lam wala bal wala taqul kulla ma ta'lam, la taqul ma lam ta'lam ma la ta'lam bal wala taqul kulla ma ta'lam, yani usiseme usilolijua. Sikiza sana, usiseme usilolijua, bal usiseme kila ulijualo. Yani ukiulizwa jambo hulijui, sema hujui, usibahatishe ukavurumiza. Na ulijualo si kila ulijualo uliseme. Sasa tuangalie mafunzo haya ya Imam Ali alayhi salam yanavyohusiana na maisha yetu hivi sasa tulivyo. Yaani ukiandama kipande cha kwanza cha kwamba usiseme usichokijua. Kwa nini? Kwa sababu ukisema usilolijua huenda ukasema uongo, ukasema ambavyo sivyo, na wewe hujui ukabahatisha. Pili ni kwamba kwa kule kusema ambalo hulijui, pakiwapo ajuae, utakuwa umejifedhehi wewe mwenyewe, kwa sababu watakuwa watu wajua kwamba wewe umesema uongo. Kwa hivyo hikma kubwa hapa Imam Ali ni kwamba usiseme usilojua. Kwa jambo hulijui ukasema sijui. Atuambie katika maneno yake mengine Imam Ali, kusema sijui ni nusu ya elimu. Kwa hiyo mwanadamu mara nyingi huweza kujiaziri mwenyewe kwa kujivurumizia tu, akaona aibu kuwa ataambiwa hajui, lakini hakuna ambaye ajua kila kitu. Kwa hivyo Imam Ali atufunza hapa kwamba jambo usilolijua sema sijui, usivurumize tu, utajifedhehi. Kisha bal wala taqul kulla ma ta'lam. Sehemu ya pili ya maneno yake haya ni kwamba usiseme kila ulijualo, kwa sababu ukisema kila ulijualo wakati mwingine waweza kuleta hasara. Binadamu tukimwangalia tuambiwa kwamba ana umri wa aina mbili. Ana umri wa miaka, kisha ana umri wa akili. Kuna watu waweza kuwa wana miaka mingi lakini wana akili ndogo. Kuna watu waweza kuwa wana miaka michache lakini wana akili kubwa. Sasa chukua kwa mfano kwa upande wa kukua kimwili, kukua kwa miaka. Umchukue mtoto mchanga, mtoto mchanga ambaye anzaliwa wiki moja, wiki mbili zilizopita, umpe wali kwa ndicho chakula chake, bila shaka utamdhuru, utamvimbiza tumbo, atadhurika yule mtoto.
Halikadhalika mtukue mtu ambaye ana maarifa madogo, ana akili ndogo, mtu mwenye ujuzi mdogo, vile vile naye waweza kumvimbiza kwa kumpa elimu ambayo ni juu ya kichwa chake. Tukua mathalan leo umtukue mtoto wa darasa la tatu, uende ukamsomeshe maneno mambo ya form 3, kidato cha tatu. Hajakuwa tayari yule mtoto kuyapokea mafunzo ya kidato cha tatu wakati ambapo yeye bado yuko darasa la tatu. Hili twaliona vizuri huu wasia wa Imam Ali alayhi salam, twauona vizuri sana humu humu mwetu, wale ambao twakumbuka wanazuoni wetu wa zamani walivyokuwa wakielewa vizuri maneno haya. Wanazuoni wetu sisi tulipokuwa vijana walikuwa wakiulizwa suala, pengine sisi tumesoma soma maneno skuli huko na nini, na desturi ya watoto wadogo hupenda kutaka kujaribu jaribu watu. Tukaenda madarasani tukawa twamuuliza shekhe suala gumu ambalo sisi twaliona ni gumu. Mara nyingi mashekhe wetu walikuwa wakitutizama wakateka, kisha wakatwambia, mwanangu soma bado. Lile suala letu huwa hawalijibu. Kwa leo mtu ambaye atakujibu namna hii moja kwa moja utamtangazia kwamba ninamuuliza suala gumu limemshinda, hana ajualo. Lakini wale mashekhe walikuwa wakijua kwamba lile suala tuliloliuliza kuweza sisi kujibiwa na kulifahamu, tunataka tuwe na ujuzi ambao wakati ule tulipoliuliza tulikuwa hatuna ujuzi ule. Kwa hivyo lau shekhe yule engetujibu sisi suala ile wakati ule, engetuvimbiza, kwa sababu sisi tulikuwa hatujafika kiwango cha ujuzi ambao tungeweza kulielewa swali lile. Ni kama mtoto wa standard 3 aliyefunziwa kwenda kuuliza suala la form 3. Yaani mtoto wa darasa la tatu kwenda kuuliza suala la kidato cha tatu. Sasa mwalimu atapata tabu sana kumweleza mtoto wa darasa la tatu mpaka asome darasa la 4, la 5, la 6, la 7, la 8, kidato cha kwanza, cha pili, afike cha tatu, ndio atakuwa ashapata msingi wa kuyaelewa yale atakayoelezwa darasa la tatu. Sasa sisi kwa sababu ya kukimbilia kuuliza maswali ambayo yatupita vimo, mara nyingi mashekhe nao wakawa wataka kutujibu maswali yale, kuzidi kutukoroga sisi. Sasa wale mashekhe wa zamani walikuwa hawakujibu, wakikuangalia wakiteka, kisha wakakwambia mwanangu, endelea kusoma. Na utaona leo mathalan funzo hili la Imam Ali, tukiangalia maisha yetu kwa leo, tutaona kwamba moja ya sababu kubwa zilizotuletea vurugu na kutoelewana ni sisi tuitwao mashehe na viongozi, hata wanyanda nyingine, kutotunga la kusema na kusema tusilo na ujuzi nalo. Haya ndiyo mafunzo ya Imam Ali alayhi salam, kwamba kweli haisemwi wakati wowote, wala haisemwi mahali popote, wala haisemwi namna yoyote. Ukitaka kulieleza jambo, yataka uliangalie wakati wake. Ukianza kuwaeleza watu mambo wakati haujafika, utawatatiza. Ndio kama tuelezavyo katika tarikhi kwamba walikuwa wanazuoni wengine wakiulizwa jambo halijawa, wakikujibu je, lishakuwa? Ukimwambia bado halijawa, akwambia basi liweke mpaka likiwa. Wale wanazuoni watakaokuwako, ikiwa sisi tushakufa, utawauliza wao. Kuliuliza suala sasa ambalo wazungu waliita hypothetical, ni jambo ambalo la kukaa ukafikiria tu, utazidi kutatiza watu. Vile vile katika hotuba zetu Kuanza kuleta mambo ambayo pengine mimi kwa sababu ninasoma vitabuni ninayaona, kisha nikaja nikayaeleza wenzangu hawajayaona, nitawasumbua akili. Kwa hivyo lazima niangalie wakati wa kuyasema maneno kama yale. Pili, pia niangalie pale mahali pa kuyasema. Utachukua maneno ya mahali fulani katika mkao wa wasomi, uende ukayaseme katika mkao usiokuwa wa wasomi. Yale maneno ambayo wewe waweza kujadiliana au kuzungumza na wasomi wenzako, mbali na yale ambao waweza kuyasema kwa watu ambao waanza leo kuyasoma. Kwa hivyo vile vile lazima utunge wayasema mahali gani na namna ya kuyasemea. Jambo lile lile waweza kulisemea kwa njia nzuri na waweza kulisemea kwa njia mbaya. Ukitafuta njia ambayo itakuwa ni mbaya, italeta matokeo mabaya ya yale ambayo umeyasema. Kwa hivyo ndio Imam Ali alayhi salam akasema, la taqul ma la ta'lam, usiseme usilolijua, bal wala taqul kulla ma ta'lam, bal usiseme kila ulijualo. Yani tunga kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sasa kwa kuacha wasia kama huu wa kuilingania njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma na kwa mauidha mema, na tukijadiliana tukajadiliana kwa njia nzuri, kwa kuacha wasia kama huu, ndio vurugu vurugu hili ambalo limeingia katika wakati alhadhir huu tulionao. Kwa hivyo Imam Ali mmoja katika funzo lake ni hilo. Kisha Imam Ali vile vile katika jumla ya mafunzo yake ni wasia ambao aliwapa wanawe wawili, Imam Hassan na Imam Hussein alayhi assalam. Basi pale ashapigwa dharba ambayo ndiyo atakaokufia ile. Akapa wasia, katika wasia wake akawapa wao na Waislamu kwa jumla kwamba usikuma bitaqwa Allah wa nadhmi amrikum, na wausia mumche Mwenyezi Mungu, wa nadhmi amrikum, na kupanga kuratibu mambo yenu. Yani Imam Ali amewahimiza Imam Hassan na Imam Hussein kwamba katika mambo ambayo watayaendesha ya Waislamu na maisha yao wenyewe ya nyumbani mwao, wawe mambo yao watayapanga, yatakwenda kwa mipango, yani kwa organization ya sawasawa. Hili ni funzo ambalo lina hikma kubwa, kwa sababu moja kubwa, kwamba kama isemavyo, mahali ambapo hapana mpango patakuwa na vurugu, mahali ambapo pana mpango patakuwa hapana vurugu. Kwa hivyo pakiondoka mpango kutakuwa na vurugu. Sasa Waislamu wataka wapange mambo yao yapangike vizuri. Sasa suala ambayo Waislamu wataka tujiulize hii leo, sisi katika hii nchi yetu au Afrika Mashariki kwa jumla, Waislamu tumeratibu mambo yetu, tumeorganize mambo yetu? Lau mathalan dalili moja ya watu kwamba wameyaratibu mambo yao, lau twaulizwa nyinyi ni nani kiongozi wenu, twaweza kwa sauti moja sisi kusema kiongozi wetu ni fulani, au kutakuwa kuna viongozi kadhaa wa kadhaa, na hao viongozi ambao kadhaa wa kadhaa wamekomangana kukubaliana kwamba kiongozi wao ni fulani, au na wao kila mmoja atakuwa ni kiongozi? Sasa ikiwa jibu letu ni kwamba tunaye kiongozi, tutakuwa sisi tumeratibu mambo yetu vizuri.
Ikiwa jibu letu ni kwamba hatuna kiongozi ambaye twaweza kumtaja ndiye kiongozi wetu, na hivyo ndivyo ilivyo, tutakuwa sisi hatuna mpango. Kwa hivyo utakuwa huu wasia wa Imam Ali alayhi salam wa kuyapanga mambo yetu tutakuwa tumeukosa. Tukiangalia mathalan Waislamu tuna vyama vingapi? Vyama ambavyo malengo yao ni yale yale mamoja. Tuna vyama vingi. Je, hivi vyama vingi vyasema kwa sauti moja? Kuwako vyama vingi ni kitu mbali, lakini na kusema kwa sauti moja hata kwa yale mambo ambayo ya kimsingi ya Kiislamu yasema kwa sauti moja. Ukiangalia utaona kwamba hakuna mipango kama hiyo. Baadhi ya Waislamu, baadhi ya mataifa ya Waislamu katika nchi yetu wanayo mipango na twajuana wanavyoendesha mambo yao, na utaona katika ile jamii yao alhamdulillah hawana matatizo ambao wanayo wale ambao hawana mipango. Mbali na kuwa yatakikana mipango hii iwe kwa Waislamu wote kwa jumla, lakini kwa sababu haikuwezekana, walioona dharura ya kufanya mipango wamefanya mipango, na twayaona mambo yao yanavyokwenda kimipango. Mara nyingi watu hukwambia mambo yaenda kimgungu. Kusema mambo yaenda kimgungu kwamba mambo yaenda ovyo ovyo. Sasa si kimgungu, kimgungu kimipango. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulimwengu huu ameuumba na ameweka mipango. Leo kuna somo zima katika elimu ya science laitwa ecology, ambalo la darisi namna Mwenyezi Mungu alivyopanga mipango yake katika huu ulimwengu. Sisi wenyewe maisha yetu tulivyo, Mwenyezi Mungu amepanga mipango yake. Lau maji tu wanwa wewe mathalan, badala ya kushuka katika njia ya kushuka chakula yakaingia njia ya upepo ya puani, utayaona namna utakavyopaliwa. Nini? Kwa sababu umevunja ule mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo kwenda kimgungu ni kwenda kimipango. Sasa sisi tutaona kwamba wale ambao wana mambo yao yenda kwa mipango wamo katika raha mustarehe, na wale ambao hatuna mipango mambo yetu yenda msege mnege. Lakini hii hali tulionao sasa hivi iko tangu zamani? Jibu ni la. Kwa nini? Kwa sababu zamani kulikuwa na mipango. Tukua mfano mmoja tu upande wa elimu. Zamani Waislamu humu mwetu Afrika Mashariki walikuwa na mpango mmoja wa elimu. Kwa hivyo walikuwa ukiwa wewe unsoma Lamu, ukija Mombasa utajulikana umfika wapi, na ukienda Tanga utajulikana umfika wapi, na ukienda Kampala utajulikana umfika wapi, na ukifika Unguja utajulikana umfika wapi. Yaani wewe nkutaja huku kwenu ulikotoka umefika, umeshasoma vitabu gani. Ukitaja kile kitabu cha mwisho ulichosomeshwa kule ulikokwenda ugenini, watajua moja kwa moja wewe una elimu kadiri gani. Watakupangia mafunzo yako kuanzia pale. Nini? Kwa sababu wanazuoni wote walikuwa wamekubaliana kwamba mpango wao utakuwa ni hivi. Wakati wa utoto wetu mathalan, tukuwa mambo ya maulidi tu. Maulidi ilikuwa tukenda Makadara pale tukisoma kasida, vyuo vyote tunaweza kuitikia kasida ile, kwa sababu sote twasoma kasida ile madrasa au chuoni, na sote twaisoma kwa mahadhi yale. Leo kwa sababu hakuna mipango, huyu aimba kasida ile kwa sauti kwa mahadhi ya Umm Kulthumi, yule aimba kasida ile kwa mahadhi ya Muhammad Abdul Wahhabi, yule aimba nyimbo kasida ile kwa madhhabi ya mwimbaji mwingine. Wakifika Makadara pale, chuo hiki kikisoma kasida ile, chuo cha pili hakiwezi kuitikia kwa sababu mahadhi yale hawayajui. Sasa wanazuoni wetu zamani kwa mipango waliokuwa nayo, wakitunga hata yale mahadhi ya kusomea kasida, tukisoma kwa sauti moja, Kwa hiyo pakinguruma pale Makadara pote, kwa sababu kila mtu na watu wazima waliokuwa tangu utotoni wakiisoma kasida ile, nao wakiweza kuitikia, pakawa pana nguvu kubwa. Vile vile kulikuwa na mashehe kuheshimiana, mashehe wetu walikuwa wakiheshimiana, kwa hivyo ikawa lile vurugu halipatikani baina yetu. Mimi nakumbuka wakati ambapo ni kijana, mimi na ndugu yangu tulikuwa tukisoma kasida katika darsa ya Sheikh Al-Amin bin Ali Al-Mazrui. Sheikh Al-Amin alikuwa na misimamo yake katika baadhi ya mambo ya dini, na yalikuwa wasalfiana wao, kwa mfano na kina Said Umar bin Sumait aliyekuwa chief kadhi wa Zanzibar vile vile. Lakini wakati mimi ni mdogo, Said Umar amekuja Mombasa kutoka Unguja, amekuja kumzuru Sheikh Al-Amin darasani kwake msikitini, pamoja na kujua kwamba kuna baadhi ya mambo wakhtalifiana, lakini akaja mpaka darasani akapokewa kwa heshima, na saa ya kutoka, nimeona mimi kwa jicho langu mwenyewe, saa ya kutoka Sheikh Al-Amin ankimbilia viatu vya Said Umar bin Sumait, Said Umar bin Sumait ankimbilia viatu vya Sheikh Al-Amin, kila mmoja amwekea mwenziwe viatu. Sasa angalia, hawa ni watu ambao wana ikhtilafu katika baadhi ya mambo, lakini hayakujenga chuki baina yao. Kwa sababu hayakujenga chuki baina yao, hayakujenga chuki ya wanafunzi wao. Kwa hivyo kukawa kuna ikhtilafu, kuna kuingiliana wanafunzi hawa na ikhtilafu zao ziko vile vile. Said Sheikh Al-Amin vile vile mathalan alipoandika kitabu chake Hidayatul Atfal, amempelekea Said Ahmad Badawi kukipitia, pamoja na kujua kwamba baadhi ya aliyoandika katika Hidayatul Atfal hakubali yule Said Ahmad Badawi, hayakubali, lakini akampelekea Said Ahmad Badawi akakipitia na akamrudishia, akamwambia kitabu ni barabara katika yale ambayo tuko pamoja, yale ambayo tutakhtalifiana mimi na wewe na kuatia mwenyewe. Hakumwambia kwa nini kuyaandika haya, anyapitia yale ambayo wakubaliana, amwambia sawa sawa, na haya ambayo tutakhtalifiana ya tuyaache baina yangu mimi na wewe vile vile. Sasa vitu kama hivi vilikuwa vikisaidia kuleta ile mipango ya watu kuweza kukurubiana, kwa sababu wao wakiheshimiana, wakitukuzana, na wale wafuasi wao wakiyaona, wakiweza kuyaona yale yakisaidia katika kuleta aina ya umoja ule uliokuwa. Walikuwa wanazoona na desturi vile vile, mtu akishamsomesha mwanafunzi wake ampeleka kwa shekhe mwenziwe, na akifika kule ikawa manake yeye atamsifu yule shekhe ambaye yuwampeleka. Mimi nakupeleka kwa shekhe huyu kwa sababu wewe utakuwa huyu ndiye mwenyewe ambaye somo hili alijua vizuri. Na akifika kwa shekhe yule shekhe kule atamwambia, la, huyu shekhe wako ampenda kukusumbua tu kunileta mimi, yeye ndiye mjuzi zaidi kuliko mimi. Hakuna kuvundana. Kwa hivyo haya mambo yalikuwa yana mipango yake, na mipango hii iliweza kuleta masikilizano mazuri baina ya umma. Kwa hivyo Imam Ali alayhi salam alipokuwa akiwahusia wanawe Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein, aliwaambia kwamba wafanye bidii kuyapanga mambo yao, yani mambo ya Waislamu tuyapange vizuri. Sasa kwa sababu mathalan, kwa sababu ya kuweko mpango wa ilmu na kuweko maingiliano mazuri baina ya viongozi wa dini, ndio ikawa mathalan matatizo ambayo yatusumbua, kama ambavyo yatatusumbua, Mungu asijalie, yatatusumbua katika siku hizi hizi. Chukue mfano masala ya mwezi wa Ramadhani na mwezi wa Idi. Sasa zile hoja zinazotolewa leo zikatugawanya sisi, si hoja ambazo ni mpya. Hoja hizi ziko tangu zamani na wanazuoni wetu wakizijua vile vile. Sasa kwa nini wanazuoni wetu wa zamani wakijua hoja hizi na wakasikizana, sisi tukajua hoja hizi tukagawanyika? Utaona vile vile kwa sababu ya kutokuwa na mipango. Lile suala nililouliza kwanza, zamani wanazuoni walikuwa wakikubaliana ni nani a'lamu minhum, nani katika wao ana ujuzi mkubwa zaidi. Leo wanazuoni hawakubaliani, kila mmoja asema yeye ndiye ajuaye zaidi. Kwa Kwa hivyo wao kwa sababu walikuwa na mpango ule wa kuulizana na kuwafikiana, hakukutokea na matatizo, wakakubaliana wote katika hizi kauli ambazo watu wakhtalifiana, tutaishika vipi kwa maslaha ya umma wetu. Wakaamua kushika yale ambayo wamekubaliana nayo. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndio katika baadhi ya mafunzo ambayo tumeweza katika muda huu mfupi kuyaeleza ya mafunzo ya Imam Ali alayhi salam. Hayo kwa ufupi tu ndio baadhi ya mafunzo ya Imam Ali alayhi salam ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema ana madinatul ilm wa aliyun babuha. Huyu ndiye Imam Ali ambaye kila siku ya Ijumaa katika mimbar za Jumaa misikitini watu wamkubali, wamwita Imamul Mashariq wal Magharib, ni imamu wa mashariki zote na magharibi zote. Inshallah tutafaidika ikiwa na Waislamu wa mashariki zote na magharibi zote watafuata mafunzo yake ya hikma kama haya tuliyoyadokeza sasa hivi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.